Yes, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, na sasa narudi hewani kwa kishindo kwa ajili yako mpenzi mtazamaji, kwani nilikuahidi nitarudi hewani kwa ajili ya habari hii, kwani habari imetoka mchana, imekuwa ya moto, nikakwambia nikakutonya kwamba mjini kuna hichi kinaendelea. Sasa nitarudi baadaye, baada ya kufuatilia kwa kina, nitarudi nikueleze ilivyokuwa na mwanzo mpaka mwisho wa stori ya hawa watu wawili imeishia wapi. Mtoto amezungumza, mama amezungumza, mkwe amezungumza. Basi hapa sasa nakwenda kukuwekea kila kitu wazi. Kabla ya kuwekea kila kitu wazi, mpenzi mtazamaji, nianze kwa kukukaribisha. Karibu mpenzi mtazamaji wa Bongo Brush, kama kawa kama dawa, uko na Uncle Brush, naamini hakuna kinachoharibika, kwani wewe ni mwanafamilia wa Bongo Brush. Naamini umesha subscribe na kuturn on notification, kwa sababu sisi ni familia yako na wewe ni familia yetu katika moja na mbili kusapotiana. Mtazamaji, moja kwa moja ni kuelekeze kwa uchache namna ya kusubscribe na kuturn on notification ili uwe mwanafamilia kindaki ndaki ambaye utakuwa umekata tiketi sasa ya kupata habari zetu kwa kina, hasa pale tunapozipata. Hapo hapo kwenye simu yako mpenzi mtazamaji, unavyotizama video hii, chini ya video yako upande wa kulia mwa simu yako kuna kivuli kimeandikwa neno subscribe. Unabonyeza hilo neno subscribe ama unaligusa hilo neno subscribe, kisha linaleta alama ya kengele. Alama ya kengele unaibonyeza pap. Ukiibonyeza hiyo inamaanisha wewe utakuwa ndo wa kwanza kupata habari zetu pale tunapozipandisha hewani. Kubonyeza hiyo alama ya kengele inaitwa ku turn on notification, mpenzi mtazamaji. Bila shaka sasa utakuwa umenielewa na utakuwa umefanya hivyo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja bila kuchelewesha sekunde. Sasa tuende tuwasikilize hawa watu imekuwaje, ama wanatuzingua zingua, ama kuna nini nyuma ya pazia, ama wana kazi wanataka kutuletea. Ndio maana wameanza drama kama unavyojua hii familia ya mambo mengi, familia ya drama. Sasa na sisi tumeshaijua, tunaishi nayo Kinyamwezi. Mtazamaji, hapa Bongo Brush hatuboi wala hatukeri, kwani habari zetu zimekuwa ni 100%, unapata habari kitu roho inapenda. Mtazamaji, Hamisa Mobetto, Mama Dangote, Diamond Platnumz huko mtandaoni hapatoshi, wamevurugana, wamecharurana. Huwezi kuamini ukisikia hayo majina kwani imekuwa ni majina ya kuheshimiana sana, lakini mambo yakifika shingoni, yakifika kohoni, lazima ukohoe. Sasa baada ya kukohoa mmoja wapo, hali ya hewa sasa imechafuka. Nikukumbushe mtazamaji, Hamisa Mobetto ni mwanamitindo, ni mwigizaji, ni mfanyabiashara, ni mtangazaji, amekuwa akihosti shughuli tofauti tofauti. Hamisa Mobetto ameanzia kwenye Bongo Movie ambaye amefanya vizuri sana huyu mwanadada ndani ya nchi ya Tanzania, lakini nje ya nchi ya Tanzania amefanya vizuri sana, movie zake zilipendwa sana sana sana, ameuza kazi nyingi sana sana sana. Akasogea kabisa kwenye mambo ya fashion na mambo ya mitindo, kiukweli anafanya vizuri. Ukiona namna yake anavyopata kazi na kuifanyia, unaona yes, huyu dada yuko smart na kazi yake. Amekuwa balozi wa makampuni tofauti tofauti, ishara ya kuonyesha anaaminiwa na makampuni tofauti tofauti. Hiyo ni ishara kwamba yuko smart katika kazi yake. Mtazamaji, katika upande wa mahusiano, Hamisa Mobetto amewahi kuhusiana na watu kadha wa kadha hapa nchini Tanzania. Kikubwa kubwa ni hao wawili ambao walipata nao watoto ambao ndo anafahamikana nao sana. Amepata watoto wawili mpaka sasa. Huyu bidada amezaa na bwana mkubwa mmoja wa kwenda kwa jina la Majizo, na amezaa na bwana mkubwa mmoja wa kuitwa Diamond Platnumz. Mpenzi mtazamaji, leo tupo na Hamisa Mobetto na Mama Dangote. Mama Dangote ni mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni mkwe wa Hamisa Mobetto. Mchana kulitoka taarifa kwamba Hamisa Mobetto amemcharura Mama Dangote kwamba mama aache kumzungumzia vibaya, lakini pia hata kama Hamisa hapendi kuwapa mtoto, kwa sababu hapo nyuma ikumbuke mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mtoto na Diamond Platnumz kuna mambo mengi yalivuma, wengine wakasema sio mtoto wake, wengine wakasema hivi, wengine wakasema vile, walimwengu tena unawaelewa mpenzi mtazamaji, kiasi cha mtu mzima Diamond Platnumz kuingia uoga na kwenda sasa kupima DNA na bidada na mtoto alozaa na bidada Hamisa Mobetto, kiasi walifikishana mahakamani. Kwa hivyo ukaribu wa kiuzazi ama wazazi wawili ukawa umeshuka ama umepotea. Tunamwona mtu mzima Diamond Platnumz yupo karibu na baadhi ya watoto aliowapata na wazazi wenzie wengine. Hapa namzungumzia Zari The Boss Lady ambaye anaishi nchini South Africa huko akiwa na watoto wake wawili ambao amezaa na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia namzungumzia bidada Tanasha Donna akiwa anaishi pale jijini Nairobi nchini Kenya, amezaa naye mtoto hapo jijini Nairobi. Hawa watoto aliozaa na wazazi wenzie amekuwa akiwafanyia surprise tofauti tofauti, birthday zao amekuwa akiwafanyia, lakini huyu mtoto aliozaa na bidada Hamisa Mobetto amekuwa haonyeshi chochote, hata kumposti, kumuishi siku yake ya birthday amekuwa hafanyi hivyo mtu mzima Diamond Platnumz. Kiasi bidada Hamisa Mobetto ameamua atulie, awe single mother, alee peke yake mtoto, pengine ndo riziki ama ndo kalamu ya Mungu ili alivyompangia. Lakini katikati kumekuwa na maneno ya watu, ikazungumza hichi, ikazungumza kile. Sasa Hamisa Mobetto amelipuka leo na kuzungumza kwamba hataki mtoto wake azungumziwe kwa namna yoyote ile, hata awe mama mkwe, yeye hataki kusikia kwa sababu yeye anamlea peke yake mtoto. Sasa hayo maneno yamemfikia mama mkwe mwenyewe, Mama Dangote, kwa maana mama yake mzazi na Diamond Platnumz amekinukisha kinoma noma huko mjini akimeumana. Mama Dangote amezungumza mengi na kusema kwamba Hamisa Mobetto kwangu mimi ni mtoto mdogo sana, pengine naweza nikamzaa huku nakimbia marathon. Unaweza ukaona namna ya maneno aliyotumia huyu mama Dangote. Mpenzi mtazamaji, kwenye familia haya mambo yapo, wakwe huzungumza. Kuna muda usipokuwa na moyo unaweza ukaacha ndoa kwa sababu ya wakwe, ama unaweza ukaacha mahusiano kwa sababu ya wakwe, mpenzi mtazamaji. Lakini pale yanapozidi, mpenzi mtazamaji, inabidi uzungumze ili pengine ujitengenezee heshima ama ujidefense, uweze kujua anayezungumza anakuja na lipi ama anafikiria nini, mtazamaji wangu. Habari ziko namna hiyo mtazamaji, lakini pia hii habari tumeipata katika moja wapo ya channel ama media moja wapo hapa nchini Tanzania, japo bado nipo chimbo kusakuasakua habari hii na ukweli kiasi gani, ama huyu bidada Hamisa Mobetto atajibu baada ya kauli ya Mama Dangote. Mimi endelea kuwa karibu na mimi kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako kama nilivyokuahidi hapo mwanzo. Mimi habari nazisaka kwa ajili yako mpenzi mtazamaji wangu, kwa sababu wewe unanisapoti mimi na mimi ninalo jukumu kubwa la kukuletea habari hasa zile zenye ukweli ndani yake. Na hapa naingia chimbo niwasiliane nao watu ili nione ukweli wa haya mambo ukoje na ni kwa nini Hamisa Mobetto alimlipua Mama Diamond Platnumz na ni kipi hasa kilichomfanya Mama Dangote, Mama Diamond kumjibu mtoto mdogo Hamisa Mobetto, kwa maana mkwe wake. Unaweza kuona wanamtengenezea mazingira magumu mtoto wao ama mjukuu wake, mjukuu wa Mama Dangote Dylan ambaye amemzaa na Diamond Platnumz. Mpaka sasa mpenzi mtazamaji, mtu mzima Diamond Platnumz haja comment kitu chochote. Pengine tusubiri usiku wa leo mpaka kuna kucha, anaweza akapost chochote kwa sababu kama tunavyojua yupo nje ya nchi, yupo kwenye kufanya promo ya ngoma yake Koma Sava. Mtazamaji, nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification, kwani ukifanya hivyo ni unyama. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mimi niachie line ni kuache sasa uendelee kuburudika na video zetu tunazoziweka hapa Bongo Brush. Mimi niendelee kukusanyia madini mapya. Cheers.